Yes, ndani ya wiki iliyopita, nazungumzia weekend ya jana, kulikuwa na michezo ya kimataifa ambayo ilijumuisha timu mbili za Tanzania, moja ikishiriki klabu bingwa na nyingine shirikisho. Walianza Yanga dhidi ya SM Alger ambapo Yanga wamepoteza kwa mabao 2-0, lakini jana pia timu ya Simba wamecheza na Constantine ya Algeria pia ambapo walifanikiwa kutoka kwa mabao 2-1. Simba walishinda bao moja ambalo lilifungwa na Mohamed Hussein, captain wa Simba, ndani ya kipindi cha kwanza ya mabao. Baadaye wakaja wakarudisha mabao mawili kipindi cha pili ndani ya dakika 5. Kwa hiyo Simba walifunga moja, lakini Constantine wao walifunga mawili na matokeo yalidumu mpaka mwisho wa kipindi. Huyu ni Mzaramo wa Simba akizungumzia mechi ya jana, lakini pia akitupa vijembe kwa watani wao Yanga kwa kufungwa na kusema wako zofu hali.
Tumetegemea kupata ushindi lakini hatukupata. Lakini Waarabu wamekiona cha moto, pamoja makosa ya kiufundi yaliyotokea yakafanya wao kupata matokeo, lakini cha moto wamekiona. Malengo yetu lakini sio kwenda kama underdog. Yaani sisi twende kama washindi wa kwanza, hilo ndo tunalotaka. Tumepoteza mchezo kwao kinyonge kabisa, lakini tutakuja kupata ushindi mnono kwetu. Na kama unavyojua sisi tunasemaga kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo tukiwa nyumbani naamini tutapata matokeo mazuri. Hii mechi tumeipoteza, lakini hii mechi itakuwa na funzo kwa mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu mimi niliamini kabisa alivyofanya mabadiliko, uliona Simba anatandaza mpira muda wote. Wale jamaa walikuwa wanaanza sasa kupoteza muda, lakini tunawafata na katikati tulikuwa vizuri. Simba ina wachezaji wazuri sehemu ya kiungo. Simba ina wachezaji wazuri sehemu ya mbele, kwa sababu unakaa unaangalia sehemu ya kiungo, ukija kama Awesu winga midfield anacheza vizuri, umeona. Lakini ukija kina Edwin Balua ni wazuri juu kule, umeona. Kwa hiyo ina maana tuna wachezaji wengi, umeona, lakini tulivyokuja tumeshindwa kwa sababu naamini wale ni wadogo kwetu. Kama tungeweza tokea mwanzo kuchezesha ile, tusifanye kwamba tunazuia, tungefunguka moja kwa moja. Diblo yupo pale, Fabrice Luamba Ngoma yupo, Agostino Kojefa, wale walikuwa wanarudi nyuma kila wakati, kwa sababu tungeweza kuwa place muda wote, muda wote. Kwenye mpira vile vitu hutokea, na ukaja ukaona tukafungwa tena goli lingine muda ule ule ndani ya dakika 5 tu, ambayo jamaa wamepata goli mbili. Lakini baada ya pale mwalimu akasema ngoja nifumue, akafumua mfumo. Maana alivyokwenda alikwenda kwa ajili ya kuzuia, ina maana kuzuia na tuwashambulie kwa counter attack. Ndio maana ukaona Karaboue Chamou, lakini Chefondo na Abdurazak wote walianza sehemu ya kati. Ina maana imeonyesha kwamba alikuwa anazuia. Lakini baadaye alivyofungua ule mfumo, alivyoingia nani Diblo Fernandes, nadhani kukawa na viungo watatu pale katikati. Tukawa sasa tunaanza kuwa press na tunaondoka tunawafuata kwao. Tukawa tunakwenda tunawapress, tumekwenda kwao, lakini hatukuweza kunani. Una sabu za mwalimu alizozifanya kuchenji chenji pamoja zilikuwa nzuri, lakini hatukubahatika tena kupata goli. Kibu Dennis alipata nafasi, lakini alikuwa impossible angle. Ukiwa impossible angle, wakati mwingine unaweza kupiga ikanyoka, kwa sababu goli unaliona kama dogo, kwa sababu kipa anakaa upande mmoja. Alipiga, lakini bahati mbaya ikapita pembezoni mwa mwamba, lakini mpira ulikuwa na nguvu, hatukuweza kupata matokeo. Wao wamepigwa 2-0, lakini wakaja na nyumbani wakapigwa 2-0. Kama ukuwacheka basi wewe utakuwa akili yako sio nzuri. Wamefungwa nyumbani 2-0, wakafungwa ugenini 2-0, na wanacheza tena ugenini. Usiwacheke, unategemea vipi? Sisi hii hamna mtu asiojua yale magoli yao waliopata yangekewa, kwa sababu yale yangekewa, moja amejifunga Abdurazak Hamza, kwa bahati mbaya imegonga nguzo, imemjia karibu, yuko karibu kabisa na goli. Baada ya kukaa umemgonga kwenye mwili wake ukaingia golini, na goalkeeper alikuwa kidogo mbali kwa sababu alikuwa anazuia huku sehemu ya mwamba, amejifunga. Lakini na ile nyingine.
Ilikuwa mistake, Chefondo ameenda juu wakati anapiga mpira alitingishwa kidogo, mwisho wa siku akawa kaupiga umekuja golini baada ya kuja huko. Ulivyokuja yule alougusa ukamgonga beki wetu, kipa ukampoteza. Kwa hiyo ina maana tunasema tu tumefungwa, lakini magoli hayajakuwa yale magoli ya kufata. Mohamed Hussein kafunga goli zuri la kiufundi. Naamini lile goli litaandikwa CAF kwamba lile goli la ufundi wa namna gani. Toka yameanza haya mashindano siamini kama kuna goli tamu kama lile. Ina maana sisi tunasema tumepoteza. Tumepoteza kwenye mpira matokeo matatu, tunaipa tumepoteza kwa ajili ya matokeo ya mpira. Lakini wale jamaa watakaa chini watajiuliza, wanakuja kwenye tanuri la moto kwa Mkapa. Naamini itakuwa mechi ya mwisho, sio? Au ya katikati. Watakapokuja basi habari wataiona.
Lakini pia huyu Mzaramo wa Simba hapo jana hakuwa peke yake, alikuwa na rafiki yake ambaye anatoka Mwanza, mshabiki kindakindaki wa timu ya Simba. Huyu ndiye ambaye walikuwa wote wakiangalia mpira, na yeye pia amejitokeza hapa kwenye mazungumzo ya Mzaramo wa Simba akizungumza utofauti kati ya timu ya Yanga na timu ya Simba ni nini. Utofauti kati ya Yanga na timu ya Simba ni nini? Sasa msikilize, alafu utakipata kitu ambacho anakimaanisha ndani yake.
Tofauti kati ya Yanga na Simba, sisi tuna wachezaji wengi wenye umri mdogo, umeona wanajitoa sana. Umeona hata baada ya mechi kuisha, umeona watu wanasikitika wachezaji wote, kwa sababu ni mechi ambayo tulikuwa nayo mkononi, tumewashika Waarabu wamerudi nyuma. Kwa hiyo tofauti wetu sisi na wao ni wachezaji ambao tunao, tuna wachezaji wanaojitoa, lakini umri mdogo, wana muda wa kupambana dakika 90 zote.
Na hapa Mzaramo wa Simba anazungumza kuhusu mechi ijayo ya Yanga pamoja na TP Mazembe. Na kumbuka Yanga watakuwa ugenini pale Kongo, ndipo ambapo watacheza na TP Mazembe. Mzaramo anasema
Kwa hali ilivyo ya timu yao sasa hivi, kwa sababu wachezaji wao wako dhaifu hali, wamechoka. Unawaona masozi zote hazifanyi kazi, hawana timu yenye ubora. Siamini kama wanaweza kupata matokeo kule. Mpira tunaupa heshima yake, lakini siamini kupata matokeo ugenini. Kama wanakuwa wanashindwa kushinda nyumbani wakategemea ugenini, hiyo itakuwa itawaumbua na mwisho watamtafuta mchawi, wakati wao wenyewe hawana ubora wa kufanya vizuri. We umeona jana dakika 45 mchezaji ghali, mchezaji mwenye malipo makubwa kabisa, hela chungu mzima, Stephane Aziz Ki, unamuona anasubiri nje bale mapumziko tu, kaambiwa subiri. Alafu akaingia mchezaji mwingine Clatous Chota Chama, lakini yale yale ndio yalotokea. Bora yule kidogo kakurupuka kurupuka. Nikisema kwamba wako dhaifu ni wako dhaifu, huwezi kuwategemea. Jana umemuona Max Nzengeli na katikati pale ndo usiseme, toka Khalid Aucho hayupo na kule beki zimetoboka, Dickson Job hayupo. Umeona zilivyokuwa watu wanafanya wanavyotaka, na wale jamaa hawakuwa sana makini. Wangekuwa makini ilikuwa jana anapigwa zaidi ya 5. Kwa sababu mimi nimeangalia na wale jamaa wanajua wanao wachezaji wao nyuma wazuri sana sana. Ukikaa ukimwangalia kama Kipre JR anawajua wale, kashawatungua sana, lakini anajua kuwapiga chenga. Dakika alizoingia kama 5 alifanya makubwa, lakini kuna mchezaji mwingine yule aliyotoka Aseki akaumia, Mohamed Zenini sijui alifanya makubwa, sema aliumia, lakini kuna mwingine umemuona Osama. Osama aliingia, alikuwa kaingia mwisho mwisho na yeye dakika kama 5 6, lakini ni mchezaji mzuri ambaye ana kasi, anapambana. Wakaja mwanzoni kabisa.